Tabora, karibu Toronto.
Serikali ya Watanzania tunataka tutambue kwamba, nataka nitawarudisha miaka ya nyuma kidogo, miaka ya nyuma kidogo, miaka ya nyuma kidogo. Wakati ule tulipompiga Idi Amin, tuliposhinda sasa, tuliposhinda niliwahi kuambia na leo nitazungumza hilo waelewe hivyo kwamba nchi yetu baada ya kumpiga nduli Idi Amin tumeingia katika baa la njaa. Niliwahi kusema hivyo, niliwahi kueleza. Kimsingi jambo la lishe kwenye nchi yetu ni jambo la msingi sana. Nataka Tanzania ijue na dunia hiyo watambue hilo katika viongozi katika serikali yao. Sasa jambo la lishe kwenye nchi yetu ni jambo la msingi sana. Tunataka Tanzania ijue na dunia ijue hivyo. Maana kuna watu wanakaza kuzungumza katika serikali yao.
Mpe mkono huyo, mpe mkono huyo.
Asante sana binti yangu Buriani, asante sana. Na nadhani hata kijana wangu Andengeni naye atakuja tu. Kwa hiyo tunataka waelewe hivyo. Niliwahi kuzungumza swala la lishe katika nchi hii ni jambo la msingi na ni jambo la muhimu sana. Nataka niwapongeze Wizara ya Afya kwa utendaji wao mzuri wa kazi. Nataka wajue hivyo, Watanzania waelewe hivyo. Kwa hivyo tuliwaeleza Watanzania.
Makofi kwa mgeni rasmi.
Nchi yetu ya Tanzania, asante sana. Nchi yetu ya Tanzania tunao wajibu wa kuthamini jambo la lishe katika nchi yetu. Tunataka dunia ijue na marafiki zetu watambue hilo, waelewe hivyo katika Tanzania yetu. Kwa hivyo niwapongeze sana viongozi wa serikali. Mimi nilipoendesha nchi hii mwaka 61, wakati nchi yetu ilipopata uhuru, nchi ya Tanganyika ilipopata uhuru, nilipoendesha nchi hii nilimwachia Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi akaja baadaye, nikaja akamwachia Mzee Mkapa. Kwa hiyo lengo na dhumuni kubwa nilitaka nchi hii ni iwe nchi yenye viwango vya juu na nchi yetu isiwe nchi ambayo Watanzania wanalia njaa. Nilisema hili jambo katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo waelewe hivyo kabla Watanzania waelewe hivyo katika serikali.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.